Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na ubashiria kujitokeza Al-Imam Al-Mahdi Al-Muntadhar aliyobashiria Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba atajitokeza akhir zaman. Al-Imam Al-Mahdi Al-Muntadhar amekuja na dawa ya kutuambia sisi Waislamu kwamba tumeingia katika siku ya Kiyama na kwamba dunia yetu imeisha na akhira yetu inatulekea na dunia imeisha, na kwamba tuache kukhtalifiana katika dini ya Mwenyezi Mungu kuwa makundi mbalimbali, tuache madhhabia na taifia na turudi katika dini ya haki aliyokuja nao Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tukubali kuhukumiwa na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, Al-Quran Adhim na sunnat nabii al-haq, na awalika wanazuoni wa umma islamia katika tawlat al-hiwar al-alamia waingie katika mtandao wajadiliane na yeye, awabanishie mambo mengi waliokhtilifiana katika dini ya Kiislamu, kwa sababu yeye ni sahibu ilmu al-kitab na Imam al-Mahdi al-Muntadhar Nasr Muhammad al-Yamani ni katika kizazi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyofanana na Mtume alayhi salatu wassalam. Ingia katika mtandao website, ufungue uandike Mahdi al-Umma ama Nasr Muhammad al-Yamani, itafunguka website yake. Uingie usome bayana ziko hapo kwa kila lugha, lugha ya Kiswahili na Kiingereza na Kisungu. Usome bayana katika akida, mambo mengi yamefunua katika akida na katika mahakama Islamia na katika siri ambazo ziko katika Qur'ani kuhusu Dhulqarnaini, Yajuj Majuj na Tabut Sakina na Daba na fitnat Dajjal na mambo mengi sana, siwezi kuwaelezea katika hii short message, lakini kuna sehemu ya kuingia, unaweza kuingia katika bayana zake ukasoma na kuna sehemu ya kujirejesta, unaingia unajirejesta. Kama wewe una maswali uweza kumuuliza maswali yote ambayo unataka, na hususan wanazuoni, wanawaalika wanazuoni waingie wajitokeze kwa jina lao haki na picha yao haki. Amewekea sehemu special ya wanazuoni kuingia na kujadiliana naye na wabainishie mambo mengi ambayo wamekhtalifiana ndani yake, warudishe katika manhaji nubuwat al-ula, warudi umma moja, kitu kimoja. Na kama wao wana ghera juu ya dini ya Kiislamu, basi waingie katika mtandao wabainishie watu kwamba huyu ni Dajjali na sio Imam al-Mahdi wa kweli, na kama yeye ni Imam Mahdi wa kweli, basi wamfuate na wabainishie watu kwamba huyu ndio Imam al-Mahdi al-Muntadhar. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.